Matukio ambayo yamejiri wakati wa Uthmani ibn Affan, lakini kana fi ahadu ilikuwa kipindi na nyakati za Uthmani malian bil futuhati, imejaa imetanda nini? Ufunguzi wa miji ya Kiislamu. Wasamarati limuddati asharati awami, takriban miaka 10 zoezi la ufunguzi wa miji likiwa likiendelea. Wakanat min ajalli sanawati, ilikuwa katika miaka tukufu, miaka ya pekee. Watamma khilala hadhihi sanawati, kipindi cha nyakati zake, nashru bisati dawlati alislamia, waliweza kutanua tandiko la serikali ya Kiislamu, kwa maana kila miji ambayo haijafikiwa na Uislamu, Uislamu ulifika. Fafiha ghaza Muawiya Qubrus, fafiha ghaza Muawiya nini? Qubrus. Ndani ya vita hii, ndani ya utawala huu Muawiya alifika eneo moja inaitwa Qubrus. Hivi sasa ni nchi inaitegemea, kaji nchi kadogo dogo wanaita Cyprus. Kaji nchi fulani. Kuna miaka kama 5 sijui 6 iliyopita ndege moja ilitekwa, ilikuwa inaelekea Uturuki. Inaitwaje? Ni kaji nchi fulani hivi. Kwa hiyo eneo hilo pia lilifikiwa na nani? Na Muawiya bin Abi Sufyani radhiyallahu ta'ala anhu. Wa kana Umar, tafadhali. Wa kana Umar kad manaa al-ghazw ala tariq al-bahri. Umar alizuia kutumia bahari, vita vya baharini vilifanyaje? Vilizuiliwa. Wa athna Uthmanu bihi, lakini Uthmani aliruhusu, na ndio kuna kitu kikaitwa al-ustul al-bahriya, manuari ya bahari, manuari wengine wanaita nyambizi Nyambizi ya bahari ikazinduliwa kupitia kipindi cha Uthmani ibn Affan. Wa futihati Azerbaijan wa Armenia wa Kabil wa Sajistan wa ghairiha kathir. Miji hii wakati ule ilikuwa inatambulika kama biladu ma waraa an-nahri. Bilad ma waraa an-nahri ni ile miji ambayo inazunguka mto wa nini? Wa Furat, na ndipo wataalamu wanasema ndipo chimbuko la hadithi za Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ulama alhadith walio wengi a'lamuha wanatoka maeneo hayo, ilipotambulika kama ni nini? Albilad ma waraa an-nahri. Wa fi khilafatihi kanat alghazwatu alazima dhatu sawari. Kulikuwa na vita vikubwa vinavyotambulika hivyo dhatu sawari. Wa akbaru tawassu lilislami fi ahdi alkhilafati ar-rashida, kwamba utanuzi mkubwa katika nyakati zake kanat fi ahdi Ibn Affan, utanuzi wa utawala ukilinganisha na tawala zilizotangulia, utawala wake ongezeko la miji ilikuwa ni kubwa zaidi kulinganisha na tawala zingine. Lakini fakad kama Uthmani bitawassuati almasjid an-nabawi wal masjid al-haram, alisimama zoezi hili kutanua msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam na utanuzi wa msikiti Masjidi al-Haram. Alafu baada yake akafatia Suleimani bin Abdul Maliki, ambapo yeye ndio akaleta kizaazaa hicho, anasema kaburi la Mtume lipo msikitini si na nini. Ilikuwa ni kipindi cha nani? Suleiman bin Abdi al-Maliki. Ghazwu Ifriqiya, lakini kuiangazia sasa Afrika, Uthman ibn Affan hakuisahau pia. Mkumbuke yeye mwenyewe mwanzoni alipatapo kuhamia wapi? Afrika, kupitia nchi gani? Habasha. Japokuwa Habasha wakati huo inakusanya Yamani, Ethiopia yenyewe, sehemu ya Somali, yote hii ilikuwa ni nini? Wakiita ni nini? Habasha. Amara Uthman ibn Affan, Uthman ibn Affan alitoa maelekezo kumwamuru Abdullah bin Said bin Abi Sarhi, ambayo baadaye aliritadi huyu. Huyu baadaye alifanyaje? Aliritadi, anaitwa Abdullah bin Said bin Saadi bin Abi Sarhi, aliritadi. Na tuliona mwaka jana katika yale ambayo waliomtuhumu nayo Uthman ibn Affan ni kumpa kwake nafasi huyu sahaba huyu anaitwa nani? Abdullah bin Saadi bin Abi Sarhi, kumpa majukumu kama haya mtu ambaye aliyeritadi. Lakini ni kweli aliritadi, na baada yake akarudi ndani ya nini? Ya Uislamu.
Kwa hiyo Abdullah bin Sarh anapokea maelekezo an yaghzwa bilada Afrika, afanyeje? Afungue miji ya Afrika. Fa idha ftatahaha Allahu alayhi, Mwenyezi Mungu akimfungulia miji hiyo, falahu khumsul khumsi, atakuwa na sehemu ya tano min alghanima naflan, kama ni nini? Kama gawio lake amepatiwa na kiongozi. Na hapo ndipo akasema kwa nini ampe huyu wakati hili ni fungu la Baitul Mali? Jamani, fungu la mtume, maana yake mtume hayupo, anakuwa fungu la nani? La kiongozi aliyekuwepo, si ndivyo? Na fungu la kiongozi, kiongozi ana hiari, ale mwenyewe anaweza kumpa mtu mwingine. Kuna tatizo gani? Kwamba leo umenipa mimi 5,000, alafu hiyo 5,000 ukasema mbona umempa fulani? Wewe ulinipa mimi, na mimi nina hiari ya kufanyaje? Ya kuchagua. Sawa sawa na yule sahaba alienda kutoa sadaka yake akaiweka msikitini, alafu akapita mwanawe akaibeba. Akaanza kulalamika, bwana mimi sijampa sadaka kwa ajili hii. Mtume akamwambia innamal a'malu binniyati. Wewe umeshatumia sadaka basi ushapata tabu ya nini? Kwa hiyo hii tatizo. Au yule aliyokuwa anatoa sadaka awamu ya kwanza akatoa sadaka akaenda akampa mzinifu. Ai, tazama huyu bwana. Wewe yako umekuta ila mchezo hiyo. Unampa mzinifu huyu. Siku ya pili anabeba sadaka yake anaenda anampa mwizi. Siku ya tatu anaenda anampa mlevi. Siku ya nne anakuja kumpa tajiri. Akawa anasikitika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ama yule uliyompa mzinifu huenda akaacha zinaa yake kupitia nini? Sadaka yako. Ama yule mwizi ambaye uliyompa huenda kupitia sadaka yako akajizuia na wizi. Na ama yule mlevi kupitia sadaka yako huenda akaacha nini? Ulevi. Ama yule tajiri huenda akajifunza na yeye anawajibikiwa kutoa nini? Kutoa sadaka. Huyu ndio Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Fasara ilaiha fi 10,000. Bwana akaenda na kikosi cha watu 10,000. Faftatahaha sahlaha wa jabalaha, fukweni na milimani, maanake yale maeneo ya wazi tambalale na maeneo ya milima. Wadakhala ahluha fil islam, watu wa miji hiyo ya Afrika waliingia Uislamu, na hasa Afrika inayokusudiwa ndio hiyo Misri yenyewe mpaka biladi Nauba, Sudani, sehemu kaskazini mwa Sudani na kusini mwa nini, mwa Misri. Hii maeneo pia aliweza kuufikisha Uislamu, ambapo ndipo wanasema biladi Nauba, hapo wametoka watu watatu mashuhuri, Luqmani alayhi salatu wassalam, lakini akatoka mwingineo ni nani? Bilal bin Rabah, lakini pia akatoka Muhajjaa Maula ibn Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhuma jamia. Watu watatu mashuhuri waliokuwa safu ya mbele katika Uislamu wametoka katika maeneo hayo ya Afrika. Tena Waafrika wenyewe hasa, ukitazama ile historia ya Luqmani tunaambiwa kana aswad, alikuwa ni mweusi sana, sio sauda, aswad, mweusi hasa kwa maana mweusi. Lakini pia akawa na kitu wanaita magaga. Unajua magaga? Ukimpa neti yako anaweza akachana. Huyo ndio nani? Luqmani alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ni mwenyewe sasa ni mnubi, mnubi kweli. Tayib. Wa akhadha Abdullah bin Sa'd bin Khumsi bin Sa'd khums al-khums min al-ghanima, akachukua ile sehemu yake ya tano aliyoelekezwa na kiongozi. Wa ba'atha bi arba'ati akhmasihi ila Uthman, alafu zile zingine akazipeleka kwa nani? Kwa Uthmani. Wakasama arba'ata akhmasi min al-ghanima, akazigawa hii fungu la tano akaligawa mafungu mangapi? Manne katika ngawira. Baina aljeshi, kati ya jeshi. Fa asaba alfarisa 3000, wanajeshi wakapata wangapi? Wakapata 3,000 na alfu lahu, 1,000 pia ni ya kwake. Wa alfani lifarasihi wa ashaba arrajil alfi, lakini pia 2,000 kwa wale walinzi, lakini pia wa asaba arrajil alfin, na yule ambaye alikuwa akiongoza na nini, naye akawa na hisa hiyo. Kwa hiyo hiyo ni kuonesha namna gani alipozingatia kuweza kufanikisha miji hiyo ya Kiislamu kuwa anaifungua kwa namna moja ama nyingineyo. Naona mada inayofuata ni dakika 5 nimeambiwa zimebakia, tena za kisunna. Kwa hiyo mimi niseme dakika 5 hizi nimwachie anayefuatia kuja kumalizia biidhnillahi taala. Lakini kwa kuwa kulikuwa na swali nimeulizwa mwaka gani amezaliwa Mtume sallallahu alayhi Sallam katika miaka yetu hii ya kawaida ni mwaka gani? Tunasema kwamba mwaka aliozaliwa Mtume wakati huo hata tarehe za Hijiria zilikuwa hazipo kulinganisha na wakati huo, lakini walizingatia kwamba ni amu alfil, ni mwaka wa nini? Tembo. Lakini wataalamu wa historia wakafuatilia wakaona ni mwaka 571 ndipo anazaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam miladia. Kwa hiyo mwaka 571 ndipo anazaliwa nani? Mtume wetu sallallahu alayhi wasallam, na mwaka 610 anapata utume sallallahu alayhi wasallam. Kaulizwa swali la mwisho kwamba je, amefariki mwaka gani katika miaka yetu hii ya kawaida? Tukiwa 610 ndipo amepata utume, na mtume amepata utume akiwa na miaka mingapi? Amepata utume akiwa na miaka 24, mashaallah. 25 40 Mashaallah, kuna fukaha hapa Kwa hiyo amepata utume akiwa na miaka ngapi? Miaka mingapi? 40. Kwa hiyo kama miaka 610 amefikiza miaka mingapi? 40. Ongeza 23 inakuwa mwaka gani? Ha? Nini? 35. 33. 63. Ah. Swali limeeleweka? Nasema hivi, nimeulizwa hivi, mwaka gani amezaliwa mtume? Nikasema ya kwamba mwaka aliozaliwa mtume ni mwaka 571. Ili kupata muda gani? Nikaulizwa swali la pili, mwaka gani amefariki mtume katika miaka yetu ya kawaida? Nasema hivi, napata jibu la haraka, mtume amepata utume akiwa na miaka mingapi? 40. Na huu mwaka ambao ametimiza miaka 40 ilikuwa mwaka 610. Ndipo Qur'ani inafanyaje? Iliteremka ndani ya Agasti 10. Ndani ya Agasti 10 Qur'ani inateremka, ikra bismi rabbika alladhi khalaq. Sasa ikawa 610 mtume tunaambiwa amefariki na miaka 63. Maana kama hapa alishafikisha miaka mingapi? 40. Kwa hiyo bado miaka mingapi? 23. Tuongezee hii 23 mingine iliyobakia inakuwa mwaka gani? 633. Kwa hiyo mwaka aliofariki mtume mwaka 633 na amezaliwa mwaka 571 na Qur'ani imeteremka mwaka 610. Tazama tukio ambalo lilomhusisha Jarjir pamoja na watu wa Barbar ma'al muslimin. Tukio hili analiripoti kwa kusema lamma qasada almuslimuna wa hum 20,000 ifriqiyan, Waislamu walikusudia, ambapo hao waliokusudia wapatao 20,000 tena ni Waafrika. Wa alaihim Abdullah ibn Abi Sarhi, wakiwa pamoja na Abdullah ibn Abi Sarhi. Wa fi jaishihi, ndani ya kikosi chake Abdullah ibn Abi Sarhi ameambatana na Abdullah ibn Umar, akiwa pia ameambatana na Abdullah ibn Zubairi. Samada ilayhim malikul Barbar Jarjir fi 20 wa mi'ati alfin. Wakati huo kikosi cha Waislamu kikiwa na watu 20,000, mfalme wa Barbar ambaye ni nani? Jarjir, yeye akiwa fi 20 wa mi'ati alfin, ni 100,000 na ngapi? Na 20. Wakila mi'atai alfin. Historia nyingine ikasema ya kwamba wapatao 200,000. Falamma tara aljam'ani, vilivyokutana na kuonana vikosi viwili, amara jaishahu, akalielekeza jeshi lake na kikosi chake. Fa ahatu bilmuslimina halatan, wakawazingira Waislamu. Lakini pamoja na kuwazingira kwao Waislamu, wakafa almuslimuna, Waislamu walisimama fi mawqifin, katika kisimamo ambacho lam yura ashnaa minhu, haijapatapo kuonekana ushupavu wao katika kusimama maeneo kama yale. Wala akhwafu alaihim minhu, Na hakuna kisimamo ambacho kilichokuwa kinatisha kwa wao. Qala Abdullah bin Zubairi, Abdullah bin Zubairi anasema fanadhartu ila almaliki, nikamtazama mfalme ambaye ni Jarjir, ambaye ndiye yule mfalme aitwaye Jarjir, min warai sufufi, aliyokuwa nyuma ya safu, wa huwa rakibu biraudhan, akiwa amempanda mnyama wake huyo farasi, wajariyatani tudhillanihi, lakini pia vijakazi wawili wao kazi yao wakimfunika tena birishi tawawis, kwa yale manyusi ya nini, ya mnyama aitwaye nani? Tausi. Fadhahabtu ila Abdullah bin Sa'd bin Abi Sarhi, nikamwendea Abdullah bin Sa'd bin Abi Sarhi. Fasaltuhu, nikamuomba an yab'atha ma'i, anitume mimi, lakini man yahmi dhahri, yule ambaye nyuma yangu pia kuwe na mtu ananilinda. Fa aqsida almalika, alafu nimkusudie mfalme. Fajahaza ma'i jama'atan min ash-shuja'ani, kaniandalia watu ambao waliokuwa mashupavu. Qala fa amarahum bihim, fa amara bihim, akawaelekeza. Fahamau dhahri, wakanilinda. Wadhahabtu hatta kharaktu sufufa ilayhi, hatimaye nakata safu akiwa anamwelekea nani? Mfalme. Wahum yadhunnuna, hali ya kuwa wakidhania wao, wale watu wengine wanadhania, anni fi risalatin ila almaliki, kuwa na risala nimetumwa niipeleke kwa mfalme. Falamma iktarabtu minhu, nilipomkaribia, ahassa minni sharra, alihisi ya kwamba huyu anakuja sio katika ujio salama. Fafarra ala birdhaunihi, akakimbia na mnyama wake. Falahiktuhu, nikamuunganisha. Fata'antuhu birumhi, hatimaye nikafanyaje? Nikamchoma kupitia mkuki wangu. Wadhafaftu alayhi bisaifi, nikammaliza kwa nini? Kwa upanga wangu. Wa akhadhtu ra'sahu, na nikachukua kile kichwa. Fanasabtuhu ala ra'si rumhi, nikakining'iniza katika nini? Ncha ya nini? Ya mkuki. Wakabbartu, nikapiga takbira. Falamma raa dhalika albarbar, walipoona wana barbar, faraku, wakafanyaje? Wakaogopa. Wafarru, wakakimbia. Kafirari alqita, kama vile anavyokimbia nani? Paka. Wa atba'ahumul muslimuna, Waislamu wakawa wanawafatisha. Yaktuluna wa yasiruna, wakipambana nao pamoja na kuwateka. Faghanamu ghanaimi jamma, walipata ngawira nyingi. Wa amwalan kathira, na mali nyingi. Wa sabayan adhima, yut'imuna ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, kwa na mateka mengi. Wadhalika bibaladin yuqalu la, katika mji ambao unapatikana ukiitwa Subaitala, ala yaumaini min alqairawan, ni mwendo wa masiku mawili kutoka hapo kuelekea wapi? Kairouan. Kairouan ni kwamba leo kuna chuo kinaitwa kabisa Jamiatul Kairouan Tunisia. Jamiatu Kairouan ambacho kipo wapi? Tunisia. Kwa hiyo tunapozungumzia maeneo hayo ni maeneo ya Afrika, wanaita Afrika ya nini? Ya kaskazini. Afrika ya nini? Ya kaskazini. Fakana hadha awwalu mawqifin istushhira fihi amru Abdullah bin Zubairi. Ndani ya tukio hili lilimbeba jina akawa ni maarufu nani? Abdullah bin Zubairi radhiyallahu ta'ala anhu. Tukio lingine ni tukio Dhawatu Sawari, Jamaa Kestintinu bin Harqal Herakli Arrumi alikusanya huyu bwana mkubwa anaitwa Konstantin. Achilia ile Konstantinia ambapo ni mji mkuu uliokuwa ukifanyaje, ukizingatiwa wakati wa tawala zile za Imraturia, ambao tukasema Konstantinia unapatikana ndani ya ardhi ya Uturuki, ambapo leo hii unaitwa ni nini? Istanbul. Tumeelewana eh? Kwa hiyo naye alikuwa anaitwa hivyo Jamaa Konstantin. Kwa hiyo inawezekana kuna wakati miji inapewa majina ya mtu, si ndivyo? Jambo la kawaida. Barabara ngapi leo ukizikuta nakuta barabara hii inaitwa nini? Hii inaitwa barabara hii jina fulani.
La rais sengine, mfano wake. Leo Tanzania tuna uwanja wa mpira, tuna nini, inatumika kwa majina maalum, si ndivyo? Kwa ni jambo la kawaida. Anasema jamaa Konstantinu bin Herakli ar-Rum, alikusanya huyu Konstantini ambaye aliwakusanya wa Roma, wa maahu al-Barbar, akaungana na wana Barbar likitali Abdullah bin Saidi bin Abi Sarhi. Wasaru ila almuslimina, wakaenda kuwaelekea Waislamu fi jam'in, wakiwa na kikosi lam yura mithlu, ambacho hakijapatapo kuonekana kihistoria, maana yake kikosi kikubwa. Wakad kharaju fi 500 markab, wakiwa na vipando 500. Wakasadu Abdullah ibn Abi Sarhi fi ashabihi bibiladi al-Maghrib. Nataka niwaulize Waislamu hapa kidogo. Naona nimepata neno hapa kidogo limenifurahisha na mimi niulize. Sio mara zote mnatuuliza sie tu hapa ikawa tabu na kizaazaa. Muislamu mmoja ajitokeze kujibu swali langu kabla sijauliza. Wewe ndio upo tayari eh? Mashaallah. Swali langu nasema hivi, sitatafsiri lugha ya Kiswahili, ni lugha ya Kiarabu. Hal yajuzu almuslim an yusalli salatan maghrib bil maghrib? An yusalli, hal yajuzu almuslim, nimechanganya. Hal yajuzu almuslim an yusalli salata alfajri fi almaghrib? Namuuliza huyu, la yajuz. Mashaallah. Wewe unifai wewe. Wewe pia unifai. Hapana, wengine Shekhe hapo. La yajuz. Mashaallah. Sheikh Uthman unifai. Al-Allama hapa daktari anataka kutoa majibu. Mashaallah.
نعم، يمكن أن يصلي صلاة الفجر في وقت المغرب إذا كان ناسيا.
Biduni udhrin. Wala nisyanin. Hajasahau huyu mtu. La yajuz Haya, mashaallah. Kwa hiyo fiki tumepata hii fiki mpya kuwa la yajuz, ndivyo? Mashekhe hapa ananiambia la, au kuna rai nyingine huko? Shehe unasema nyingine? Mahali mnaona ulinyosha kidole, una rai nyingine kama hiyo? Ni hiyo hiyo la yajuz. Mashaallah. Kwa hiyo la yajuzu almuslim an yusalli salata alfajri fi almaghrib, kwamba haifai kwa muislamu kuswali salata alfajri katika nchi ya Morocco. Kwa hiyo Waislamu wa Morocco kule mashaallah wanaenjoy, hawana tabu. Allah Akbar. Mashaallah, hapa naona Sheikh Kibande mashaallah anawaimarisha watu fiki. Kwa hiyo tumepata fatwa mpya, nitaenda kuifanyia kazi nyumbani nikirejea, kuwa salatul fajri ndani ya nchi ya Morocco haifai. Ukisikia al-Maghribi ni nchi gani? Ni nchi ya Morocco. Tayib, kwa anasema waqasadu Abdullah bin Abi Sarhi fi ashabihi bi biladi al-Maghrib. Katika nchi gani? Maghrib. Ukisikia Maghrib ni nini? Morocco. Ni kawaida hiyo. Ni changamoto za kawaida. Nilikuwa nasoma darasani, kuna mwalimu wangu akasema umuhimu wa salatul jamaa. Salatul jamaa umuhimu wake kuwa ni mkubwa, mtu paka vitani bado umuhimu wa jamaa unafanyaje? Unazingatiwa. Lakini kuona hivyo kwamba Uislamu uliweka mazingira hayo, hata Waislamu wamefika mahala wametekwa. Waislamu wamefanyaje? Wametekwa, hamna mtu mwenye nguo hata mmoja. Muda wa swala umefanyaje? Umefika, wanatakiwa wasali hawa. Si jamaa, si ndivyo tumetimia au sivyo? Sasa nataka tumtafute imamu, na Mtume anatuambia aqra'uhum likitabillah, a'lamuhum bisunna, si ndivyo? Aqdamuhum hijra, au akbaruhum sinna. Haya, huyu imamu kweli atakubali kweli? Eti Waislamu Hatuna nguo, tumepata Waislamu karibuni 20 30. Namna ya kumpata imamu tumeambiwa aqrauhum likitabillah, yule aliyokuwa amekijua zaidi kitabu cha Allah. Na muda wa swala ushafika, lakini ndio hatuna nguo, tuweke hata kaji alama chochote tuswali. Huyo imamu nani atakayetangulia? Ha? Huyo huyo mwenye sifa atatangulia pale mbele, Allahu Akbar. Ah, tafadhali bwana. Ha? Hakuna imamu atakayekubali, mimi mwenyewe sikubali. Eh? Habari unitangulize mbele kule Allahu Akbar, alafu tupo hadharani. Ah, tafadhali tuheshimiane kidogo eh? Uislamu unatuambia hapana, tupange safu moja hapa kutoka Biekera mpaka Bukoba mjini, si tatizo. Lakini tukae safu hii safu moja. Lakini habari ya kumtanguliza mwenzako mbele kule, utatuharibia sala hii, itakuwa sala nyingine ambayo haitafaa. Tayib, falamma taraa aljam'ani bata ar-rum yusallabun, eh? Walipoona vikosi hivi Waroma walikaa katika kipindi ambacho wanasulubiwa. Wabata almuslimuna yusalluna wa yaqrauna alquran, Waislamu wao wanapiga tilawa yao kusoma Quran, wakisali ibada zao. Falamma asbahu saffa Abdullah ibn Abi Sarhi ashabahu, palipokucha tu basi Abdullah ibn Abi Sarhi alipanga safu yake, sufufan fil marakibi, safu ambayo wapo katika nini? Vipando. Wa amarahum bidhikri llahi ta'ala, kawaamuru wamtaje Allah subhana, wa tilawati lquran, na kuisoma nini? Quran. Wa kanat ar-rihu ma'a ar-rumi wal barbar, upepo ulivuma hivyo. Ikumbukwe Waislamu wapo wangapi? 20,000. Au huko wapo wangapi? Mi'ata alfin au 20 wa mi'ata alfin, kwamba ni namba kubwa. Upepo ukavuma kuonesha Waislamu kana kwamba wanaelekea kufanyaje? Feli. Thumma sakanat rihu, upepo pia ukafanyaje? Ukatulia. Faqala lahum muslimuna in shi'tumul qital, mkitaka kuendelea na mapambano. Thumma anzala Allahu nasrahu ala almuslimin, Mwenyezi Mungu kama alivyoahidi, kataballahu la aghlibanna ana wa rusuli, hatimaye ushindi unaelekea kwa Waislamu. Faharaba Kistintinu, akakimbia huyo Kistintin wa jaishahu, pamoja na jeshi lake. Wa akama Abdullah ibn Abi Sarhi bidhati sawari, alikaa maeneo yale ayaman, masiku kadhaa. Thumma rajaa mansuran mudhaffaran, anarudi akiwa ameshinda, akiwa na ngawira zake bila tabu ya aina yoyote. Kwa hiyo haya ni yale ambayo yaliyojiri wakati wa Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu. Nukta nyingine kwamba tawsi'atu almasjidi nabawi, utanuzi wa msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia binau awali usturin bahriyin, ni kutengeneza nyambizi ya mwanzo ya kinini, ya kibahari au manuari. Na nukta nyingine jam'u alqur'ani maratan thaniya, jam'u alqur'ani maratan thaniya. Awali ya kwanza ilikusanywa na Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Sababu iliyopelekea Abu Bakar ikusanywe, wadhalika ba'da an istaharra alqatlu ala alqurra, baada vita vile vilivyotokea waq'at al-Yamama, tulipowapoteza masahaba wapatao 70 waliohifadhi Qur'ani, ndipo Umar akamfata kiongozi, ipo haja kuikusanya nini? Qur'ani. Lakini jam'ul Qur'an iliyokuja kwa Uthmani ibn Affan yakhtalif, inatofautiana na ukusanyaji aliyoufanya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala. Abu Bakar ilikuwa ni khaufan min ad-dayai, akihofia Qur'ani itapotea kwa kuwa wale waliohifadhi wamefanyaje? Wamefariki. Lakini ukusanyaji wa Qur'ani uliotokea kwa Uthman ilikuwa khaufan min al-furqa, kwa kuhofia watu watafanyaje? Watatofautiana, wataparaganyika. Na hii ilitokea katika ardhi ya Azerbaijan na Armenia baada ya kuenda Hudhaifa ibn al-Yaman Akawakuta wanasoma Qur'ani, kila mmoja anamkosoa mwenzake na anamwambia wewe, hadha ma qara'ni Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, hivi usomavyo sivyo alivyonifundisha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na yule pia anayemkosoa mwenzake na yeye pia anakosolewa, hivyo usomavyo sivyo alivyonisomesha Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tayari pakatokea hali ya namna hii, ikaonekana hapa ipo haja ya kuingilia kati kiongozi ili kuwakusanya Waislamu katika kisomo kimoja. Qur'ani ifahamike imeteremka katika nini? Viraa saba. Viraa saba. Leo katika maeneo yetu ya Afrika viraa vilivyoshamili au vilivyozoeleka ni riwayatu Hafsi, riwayatu Warshi, riwayatu Duri, riwayatu Qalun. Hizi ndio naita qiraati saida, qiraati saida. Hawa maulama wanne ndio ambao imeonekana ndani ya Afrika. Afrika Mashariki tumejikita na Hafsi, lakini hapa magharibi wamejikita na nani? Na Warshi. Hii nchi za Kiarabu hapa kidogo wamejikusanya na Duri. Kwa hiyo ni kuonesha hivi visomo vinatofautiana, na tusisome kwa sababu umemsikiliza mtu kasoma. Kaa darasani kwa kusoma. Leo mtu anaweza kusoma hapa ihdina ziratal mustaqim, ihdina zirata, anaita ma baina sadi wa sin, ni kisomo sahihi, lakini huyu unamsomea, je, anaelewa? Yawezekana ukasoma hivyo, lakini jamii haijafanyaje? Haijazoea. Kwa hiyo usisome kwa sababu nimemsikia mtu katika redio, TV akisoma, anasema bitalaki. Qur'ani nataka usome kupitia nini? Bitalaki, ukutane na shekhe anakufundisha. Kutokana uwezo ukajua vitu vingine, hata ukishika kitabu unawezekana usipate tabu, usipate maana ya hiyo. Leo kwa mfano mtu anakuambia usome birraumi. Birraumi anasema ni tab'idhul haraka, tab'idhu alharaka, uisome ile haraka nusu. Na inatokea wapi? Inda raf'i, inda arraf'i, wakati ile herufi ya mwisho inakuwa ni nini? Marufuu, kwa maana yake ina dhamma. Mfano wa hayo, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Umeelewa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maana yake mdomo uende unataka kuitaja, yasma'uha alqarib wala yasma'uha alba'id. Kwa lazima vitu vya namna hii lazima ukae kwa mwalimu usome, sio alimradi bwana nimemsikia fulani akisoma hivi na wewe ukisoma, na kuna wakati unachosoma sicho alichosoma hivi, unaegemeza maeneo ambapo si ya kwake. Kwa hiyo ilipelekea Qur'ani hali ya namna hii sasa ikusanywe Qur'ani katika kisomo kimoja ili kuudhibiti umma usije ukaingia katika nini? Mfarakano. Uthmani aliwashauri masahaba ajilla as-sahaba, wakaafikiana na jukumu hili, wakamkalifisha tena Zaid Usama bin Zaidi radhiyallahu ta'ala anhu, Zaid bin Thabit kwa mara ya pili tena kufuatilia Qur'ani ili iweze kukusanywa kwa namna moja ama nyingine. Ndipo baada ya kuikusanya ndani ya visomo kisomo kimoja, maana msahafu wa Abubakar ulikuwa umesheheni viraa vyote saba, lakini msahafu wa Uthman ulisheheni kiraa hichi kimoja. Na baada ya hapo pakachapishwa misahafu ipatayo minane. Misahafu mingapi? Minane. Mashafu Madani ambao ulikuwa unaitwa Mashafu Imami, alafu Mashafu al-Kufi, Mashafu al-Basri, Mashafu Shami, Mashafu Makki, ambapo ndipo baadaye pakazalikana madaris al-Qur'ani al-Karim, na ndipo wakazaliwa mashekhe mbalimbali ikiwemo kina hao Abu Hanifa rahimahullahu ta'ala. Kwa hiyo hii ni jamu al-Qur'ani kwa mara ya pili, sio ile mara ya mwanzo aliyoikusanya nani? Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala. Na haina maana mtume yeye hakuikusanya Qur'ani. Kipindi cha mtume Qur'ani ilikusanywa, lakini katika utaratibu ambapo mwenyewe mtu anaona hii itanisumbua ndio naandika. Unaelewa? Mtume yeye alikuwa anaweza mtu mwingine huyu ame juzu amma ndio ameiandika, juzu nyingine hajafanyaje? Hajaziandika. Akihofia hii itanitoka ndio aliyokuwa anafanyaje? Anaiandika. Lakini wakati wa Umar, wakati wa Uthmani pamoja na Abubakari ikaonekana ipo haja, na lile ambalo lilikuwa likidhaniwa kwamba tukikusanya Qur'ani inaendelea kuteremka, dhana ile tena imefanyaje? Haipo tena, manake mtume tayari ameshafanyaje? Ameshafariki. Tayib.
Wakallafa arba'ata thalathata min Quraishi, aliwakalifisha jukumu hili watu wanne, watatu ni katika Makuraishi na mmoja katika nini? Maansar. Amma alqurashiyuna Abdullah bin Zubairi wa Sa'id ibn al-Asi wa Abdurrahman bin al-Harith. Amma al-Ansari fa huwa Zaid bin Thabit. Zaid bin Thabit alitumika wakati wa Abu Bakar, lakini pia ndiyo mwandishi wa wahi wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lakini pia ni katika wale walioorodhesha kwa mara ya mwisho viraa vyao kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wapo saba hao. Wapo wangapi? Wapo saba ambao wao walienda kuripoti kwa Mtume mwaka ambao Mtume amefariki. Walikuwa watu saba walienda kufanya murajaa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndio maana akasema tuchukue Qur'ani kwa watu hao saba. Haina maana wengineo hawakuhifadhi Qur'ani, badala yake ilikuwa hawa paka wakati wao kiwa mwisho Mtume alipatapo kuwasikiliza na kutoa ridhaa kuwa wamehifadhi vizuri kitabu cha Allah subhanahu wa ta'ala. Walamma katabat almasahif aluthmaniya, ilipoandikwa vitabu hivi au hii mishafu ursilati ila albilad alislamia, ikapelekwa katika miji ya Kiislamu ambayo nimeitaja punde. Tumesema mashafu almadani ambao ni nini? Mashafu alimam. Baadaye ikazalika madrasa inaitwa Abdullahi bin Ubayya. Abdullahi bin Ubayya ikawa ndiyo madrasa yake inatambulika kupitia mashafu hii alianzisha Mtume Uthman ibn Affan, na ndani ya Makka ikawa ni nini? Madrasatu Abdullahi ibn Abbas radhiyallahu ta'ala anhu, na kule Kufa ikawa ni madrasatu Abdullahi ibn Mas'ud radhiyallahu ta'ala anhu. Hii yote ni muendelezo au ni nukta ya maendeleo baada ya uchapishaji wa hii mashafu iliyozalikana na nini? Na jitihada za Uthmani ibn Affani radhiyallahu ta'ala anhu. Kuna shubha ambayo wanaitaja kwamba Uthmani ndani ya nani amechoma mashafu, maanake ule msahafu wa mwanzo uliokuwa kwa Hafsa yeye aliuchukua na kuupiga moto. Nasema wengine wanasema ni kweli aliuchoma moto baada ya kinginecho kuwepo, lakini wakasema ameondoa baadhi, amefuta baadhi ya aya zilizomo ndani ya mashafu ambapo mule ilikuwepo. Ni kweli ndani ya mashafu ya Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu kulikuwemo na zile aya mansukhu tilawatan ambazo zimefutwa hazipo kimaandishi, lakini ndani ya ule msahafu zilikuwemo. Ash-shaykhu wash-shaykha idha zanaya farjumuhuma. Hii aya ikawemo ndani ya ule msahafu wa nani? Wa Abu Bakar Siddiq radhiyallahu ta'ala anhu. Lakini rasmul Uthmani, uchapishaji wa Uthmani, aya hizi zilifanyaje? Ziliondolewa. Wao wakaleta shubha kwamba amefuta baadhi ya aya ndani ya masahafu yake. Hii ni kuonesha msahafu huu una mapungufu na una dosari kwa namna moja ama nyingine, lakini aadhahu Allah, Mwenyezi Mungu amhifadhi na hayo, na wala haikuwa rai yake, bali ilikuwa ni rai za jumhur as-sahabatu ridwanullahi alaihim ajma'in. Lam yaktafi Uthman biirsaliha ila al-amsar, hakutosheka Uthmani kwa kutuma na kupeleka hii misahafu ila al-amsari, katika miji, wahdaha, eti kwa kutuma pekee tu, litakuna almarjaa walmarji, ili iwe rejea na kimbilio. Hapana, bal arsala maa kulli mushafin, kila msahafu unapopelekwa alipeleka aliman, mwanawazuoni, min ulamai alqiraa, katika wale wanawazuoni wa kusoma Quran, yuallimu almuslimina alquran, wakiwafundisha Waislamu nini? Quran, wifka hadha almushaf, kulingana na huu msahafu, muktadha wa huu msahafu, wa ala muktadahu. Na ndivyo alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Tazama wale Ausi walipokuja na kusilimu, Mtume alimtoa nani? Mus'ab bin Umairi radhiyallahu ta'ala anhu, aende akawafundishe Qur'ani na misingi ya dini, si ndivyo? Uweze ukaamini alifanya da'wa huyo. Allahu akbar, da'wa ambayo ya mfano katika jambo ambalo silisahau mara zote nikitazama zile juhudi za Mus'ab bin Umairi ni pale ambapo alipofika kwa mwenyeji wake anaitwa As'ad bin Zurara. As'ad bin Zurara siku moja akatoka naye, alivyokuwa anatoka akamuona, akamwambia kuna watu wawili tukifanikiwa kuingia ndani ya dini ya Uislamu tumefanikisha maisha yetu.
Mmojawapo akamtaja Saad bin Muadh, mtu wa pili akamtaja Usaidi bin Hudairi. Sasa siku moja pakazungumzwa ya kwamba ndani ya mji wa Asadi amefika mtu mmoja ametoka Makka anawapotosha umma. Sasa Saadi anamwambia mwenzake Usaidi, nenda kamkemee. Mimi na hapo alipofikia huyu mtu wa Maka, mimi ni ndugu, nikienda nikamfukuza mgeni wake nitagombana na ndugu yangu, na kuomba nenda kamfukuze. Akatoka Usaidi bin Hudairi na kuki wake anaenda kumfukuza Mus'ab bin Umairi radhiyallahu ta'ala anhu. Usikamini, Asad anamwambia huyu anayekuja huyu, tukifanikiwa tutakuwa tumefaulu. Akamwambia haya basi, wacha tumuombe Allah subhanahu. Amekuja Usaidi akamaliza matusi yote pale, nyinyi hamna maana yote, mnakuja hapa mnatukana. Mus'ab bin Umairi akamwambia, unaonaje ukakaa ukatusikiliza, kama nilipo zuri utachukua na kama lipo baya utaachana na sisi, na sisi tutaondoka. Tatizo liko wapi? Wewe ni mtu mzima unatukana ovyo tu hapa bila sababu yoyote ya nini? Akaambia haya, hebu niambie kuna nini? Akamsomea aya za mwanzoni kabisa ndani ya surati Zukhruf. Kabla hajamaliza Mus'ab bin Umairi, zilionekana alama za kusilimu kwake. Anamaliza anamwambia, vipi nitaingia katika Uislamu? Anatamkishwa shahada, ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada rasulullah. Huyu anatakiwa arejeshe majibu ya kwamba nimeenda kumfukuza. Manake alitumwa aje kumfukuza nani? Mus'ab bin Umairi. Akamwambia, mimi hivi sasa kuna mtu mmoja nitakuleteni hivi sasa. Anafika kule, Saadi anamuona anavyorudi Usaidi, anasema uso huu sio alienda nao. Maana alienda hapa amenuna, amekasirika, uso hauna ushirikiano, lakini sasa anarudi uso huu hapana. Wacha tuone. Anarudi Usaidi anamwambia Saadi, ndugu yangu, tumefanikiwa kumfukuza. Hivi nimemwacha amekusanya virago vyake anaelekea Maka. Lakini nachotaka kukuambia kuna Bani Haritha nimekutana nao njiani. Koo hii inamfuata Asadi kwenda kumpiga. Nenda kamnusuru ndugu yako. Nenda kanini? Kamnusuru ndugu yako. Mimi nimeshindwa. Huyu bwana anakusanya silaha zake kwenda kumnusuru ndugu yake. Lililomfanya asende kwa sababu alihofia ataenda kugombana na nani? Na ndugu yake. Sasa leo ndugu yake anaenda kushambuliwa, anainua miguu yake anaenda kumtetea nani? Ndugu yake. Anafika pale anamwambia Asad, huyo unayemuona pia tukifanikiwa huyo tumemaliza mji wa Madina. Allahu Akbar. Anafika pale anasema huyu inaonekana yule alitaka tu nije kuwaona hao. Na alipofika matusi maneno, Musab akamwambia waonaje ukakaa kitako ukasikiliza ili tukwambie ile ambayo tunayokuambia. Haya, niambieni mna nini? Na alimsomea zile zile surati Zukhruf. Wallahi aliingia katika dini ya Uislamu. Wakawa wafalme wawili wa Madina wote wameingia ndani ya nini? Uislamu. Sasa anarudi kule anasema leo sitaongea na yoyote wala na nani mpaka mtu aseme ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadar Rasulullah. Kiongozi ametamka hivyo, raia wanasemaje? Basi wote walisema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammada Rasulullah. Ikabakia koo moja tu ndio haijaingia ndani ya dini ya Uislamu, ambayo kulikuwemo humo akiwemo yule Usairim. Akasilimu wakati wa mwisho kabisa vita vya mwanzoni mwa vita vya Uhud, akasilimu mwanzoni, alivyoisilimu na hatimaye anaingia vitani anafariki. Ndipo pale wataalamu wa historia akasema huyu ni sahaba mmojawapo ambaye amesilimu hajapatapo kuswali hata sala moja. Ni nani huyo? Usairim radhiyallahu ta'ala anhu. Kwa nini? Amesilimu leo na leo hii hii anaingia vitani, na anaenda vitani anafanyaje? Anafariki. Mtume akasema amila qalilan wa ujira kathira, alichokifanya ni kichache mno, lakini malipo aliyopata makubwa, ameingia katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu atujalie miongoni mwao. Tayib, fa amara Zaid bin Thabit, alimwamrisha Zaid bin Thabit an yuqra bil Madina, awe ndio mwalimu wa Madina. Wa ba'atha Abdullah bin Sa'ib ila Makka, Abdullah bin Sa'ib akampeleka Makka. Wal Mughira bin Shihab ila Sham, akampeleka wapi? Sham. Wa Amir bin Abd al-Qais ila al-Basra, wa Aba Abdurrahman as-Sulami ila al-Kufa. Wa taraka indahu al-Madina mushaf sadisan wa huwa alladhi yusamma bil mushaf al-imami, ulikuwa ndio kama rejea Ya nini? Pale ambapo Waislamu wanapotofautiana kwa namna moja ama nyingine.